Na mambo mazuri mengine ni kwamba yule aliyekuwa mwenyekiti wa maandalio ya sherehe ya Jamhuri Day ilikuwa kutoka hapa Kisii. Kwa hivyo nimefikiria sana kwamba sherehe hiyo ilikuwa sherehe kubwa kwa Kenya yetu. Pili, nataka niwashukuru wanakwaya ambao wameimba hapa na watoto, mtaje maneno ya uhuru wetu vile ulikuwa. Uhuru wetu sio pale tu kwamba Kenyatta walifungwa. Miaka hiyo yote tangu afunge 10 years kulikuwa na taabu kubwa, na nasema asante sana kwa sababu walivumilia na mwisho tulipata uhuru. Jamhuri Day, yes, Jamhuri Day ni jambo la tatu. La kwanza tulikuwa na Madaraka Day Juni 1. Hiyo ndio ilikuwa ya kwanza. Alafu tukifika tarehe 12 63 hiyo tukawa dominion, tukawa independent, lakini chini ya governor. Tuko na prime minister, tuko na serikali, lakini hatuongei mambo isikikwe. Ulaya bado walikuwa wanatukalia, lazima governor aseme au arecommend, akatae au akubali. So we were like a toy government. Minister Achieng' Oneko ambaye alikuwa information hawezi akatangaza mambo, lazima iwe cleared from London ndio itangazwe. So hii dominion system hatukuipenda. Nikabahatika mimi nilienda wa China nikaomba pesa, Achieng' Oneko akaja huko akasaini, tulipata pesa ndio tukajenga Voice of Kenya. Hatukuwa na hiyo. Sasa tulipokuwa na hiyo na gavana bado ako hapa, aone kama Kenyatta ni prime minister, anafikiri bado ni mabosi ile ya Kapenguria. Tukaamua tuwe independent kabisa, tuache maneno ya dominion. Ndio celebration ilianzishwa. Mzee Simeon Nyachae ndiye alikuwa chairman ya celebration committee hiyo. Iliendelea vizuri na ilifaulu. Hata Nyachae akapewa kiti ya PC maneno asubuhi ya leo. Kwa hivyo Madaraka, Jamhuri Day ilikuwa very successful kwa sababu ilituunganisha na ilitupa freedom ile ya kuwa independent, kujitawala kabisa. That's why we honor it, we are celebrating and we are very happy. Those of us who are still alive, we remember it with a lot of honor and respect. Jambo letu la hapa sasa, nirudi hapa nyumbani. Unajua tukiwa hiyo independent, hii ilikuwa ni wazungu, ndio tukaanza kuja hapa, tukawa location 7 na Kisii tulikuwa location 6, tukawa location ya 8. Lakini sasa nikiangalia uniform hapa vile ninaona si tumepita location hata 10, tuko location nyingi. Borabu peke yake na Kisii je, ile ilikuwa location ya sawa, siko ma location nyingi. We have made progress. Nataka muamue kirohoni mwenu kwamba wacha maneno ya watu ambao wanatusi serikali hapa na kule. Our government has done a lot. We have moved. Ile ambao nataka ninyi ambao mnawakilisha serikali hapa kwetu, na ninyi mfanye. Ukitoka hapa useme nilikuwa huko Borabu nilifanya A, B, C, D. Usitoka hapa bila kufanya chochote. Eh? Umekuja hapa kwa sababu ya maendeleo. We have not finished. We are expanding. Population is increasing. So the service is needed. Kwa hivyo mtutangulie, mtuonyeshe hii service inatakiwa hapa, hii inatakiwa hapa. Kama maneno ya maji, jua kama hivi damu zetu zingine zimekauka, zingine zimeharibika. Barabara, asante sana, mwambie serikali asante, tumeona hii lami inawekwa pale.
Kitu muhimu, tunataka ingine. Usiseme ati tumewapa hiyo. We want more because we want to show those fellows who used to despise us, we are capable to run our government, we are capable to manage our money, our progress. We are not beggars. Hatukuwa na university hata moja. 1965 tulipoanza ile ya Nairobi, mimi nilitoka nikaenda United Nations, nikaleta pesa, nikaanza Teachers College hii sasa inaitwa Kisii University. Mimi mwenyewe. We need, there is money all over. Labda ni maneno hii ya kupigana pigana. Heshimiane. Kama ndugu yako ako na kazi, mheshimu, usimwonee choyo. We want progress. Progress hatujafikia ile tunataka. Hata hiyo maneno ya university nimesema haijatosha. We still need more. Nyamira hatuna university. Can you imagine? A whole county. We have no university. Bado wakubwa wetu hapa mko hapa, si nyinyi mtusaidie. Eh? Madam, I think that's a challenge to take home. We have to have to open ways for our children who are coming after us to find something to be proud of. Hata polytechnic na shida. Hospitali zetu hapa hakuna.